Naam, vipi wapenzi watazamaji, karibu tena. Mimi ni Masi na hii ni Daily News. Niko hapa jijini Nairobi, katikati ya Bunge la Mwananchi hapa Jeevanjee. Leo hii nimepatana na mwanasiasa ambaye atajieleza pia yuko wapi kwa serikali, lakini kitu ambacho kimenileta hapa siku ya leo ni kuongelea viongozi ambao wameloa na uongozi ambao wanazungumza vile wanavyotaka. Tulimwona Sudi kule maeneo ya Kapsabet kule akizungumza akisema, akimwambia priest kwamba kama hutaki tuzungumze basi nenda ama tukuhamishe. Wadhani ya matamshi kama hayo ni vizuri kutoka kwa midomo ya viongozi kama wale?
Kwanza naitwa Isaac Otieno, msemaji mkuu wa Bunge la Mwananchi na tena ni waziri wa maneno zote za bunge Kenya.
Naam. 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 Naam.
Sudi ameongea, au ni wale watu ambayo walikuwa wameokoka eh?
Wameokoka. Naam.
Na kila kitu ambayo walikuwa wanafanya ilikuwa praise God, ni Mungu, ni Baba, ni Yesu, ni nini, kila kitu ilikuwa Saa hii sababu walishapata, sasa wanaonesha nini?
Magoti. Naam.
Ndio true color inatoka eh? Which means
Raila Odinga anasema kwamba wameshaanza kututapikia.
thank you Raila anasema basi hiyo ndio matamshi mazuri yeah.
Naam. Naam.
So saa hii wanatapikia nini? Kanisa, makanisa eh?
Naam. Na ile kanisa tukikuwa pale, kumbuka kanisa ndio ilitumika sana wakati ambapo serikali yake William Samoei Ruto ilikuwa inawania kiti cha urais, na ni kwamba watu walisema kwamba priest, bishops wakasema kwamba huyu ndiye yule ambaye ametumwa na Mwenyezi Mungu kukomboa hii nchi, lakini mambo sasa ni tofauti. Yale matamshi tunasikia ni tofauti sana, maanake kanisa si pahali ambapo pa kuzungumzia siasa.
Sababu gani? Watu waliweka tumbo yao mbele badala waweke maneno ya Mungu mbele.
Naam.
Wakumbuka wakati hata kama tukuwa tumezaliwa Masi, wakati wa kina Reverend Njoya, Reverend huyu Bishop Cardinal huyu Mkamba huyu aliaga huyu eh?
Naam.
Wale watu walikuwa wanasimama na ukweli eh?
Naam. Naam.
Mbele ya mtu ambaye haungeongea vibaya juu yake Moi, walikuwa wanamkataza live na hakuna kitu Moi alikuwa anafanya.
Naam.
Sababu gani? Alikuwa anaheshimu Mungu.
Naam.
Lakini hii ama pastors wetu wa siku hizi wameweka tumbo mbele kuliko maneno ya Mungu.
Naam.
That's why unapata watu Ruto na timu yake waligundua ya kwamba hii watu ni njaa ndogo, tukiwalambisha watalamba, na wamelamba.
Naam.
After kulamba, mimi niliacha kanisa. Sababu gani? Sababu ya uongo ambaye inaendelea katika makanisa.
Naam.
Na mimi silaumu huyu nani MP sana. Sababu gani? Saa hii vitu ambayo wanafanya, wanaambia mapriest ya kwamba it is the right time to pay vitu ambaye tuliwapatia.
What you eat.
So kitu tukisema mnafuata. Sababu gani?
Naam.
Usipofuata atasema basi unirudishe zile bilioni zangu. Utatoa wapi? Na already maybe ulishajenga nayo kaka kiosk ama ulishaenda na ukapatia dogo dogo wako.
Naam. Naam.
Hiyo ndio shida ambayo iko saa hii. So mimi naambia mapriest, kuleni ujeuri wenyu ambaye mulijiwekea nyi wenyewe.
Naam.
Sababu gani? Wakati Mama Ida alikuwa anataka hizi makanisa zikuwe registered na zile ambaye tunaona hawafuati maneno ya Mungu vizuri, walisema hao ni wa madevo eh?
Zikuwe registered. Naam. Naam.
Hawajui Mungu, sijui watatembea, sijui nini, vitu mingi.
Naam.
Sai enda Rwanda, hiyo kitu ina work Rwanda. Na angalia Rwanda venye hiyo nchi iko sahi, sababu wanaheshimu Mungu na wanafuata maneno ya Mungu vizuri.
Naam. Unafuata sheria.
Hii Kenya yetu iko na nini eh? Hata we saa hii unaona venye unajulikana na hii media yako, anza tu kuanza kupreach kesho, I'm telling you utakuwa bilionea.
Naam. Kwa hiyo unasema watu wamejificha kwa makanisa.
Umejivalia ngozi ya kondoo lakini huko ndani ni umbwa mwitu. Yeah.
Kwa hiyo sauti yako ya mwisho labda kwa wale watu makasisi pastors ambao wakati mwingine walizungumza wakatuambia hii ndio serikali ambayo inafaa. Sasa tunaelekea pale tena, labda sauti yako ya mwisho ni ipi, na labda pia maoni yapi utatoa kwa wanasiasa pia?
Maoni ambayo nataka kutoa sana sana, Kwa makanisa, mabishops, reverend, whatever, hao watu wote, tafadhali muache kutumia wafuasi wenyu ili mujishibishe nyi wenyewe.
Naam.
Mwache kutumia wafuasi. Fuata mtu ambaye alikuita, ambaye ni Mungu, na ukimfuata atakupatia mwelekeo mzuri na utaelekeza wafuasi wako mahali pazuri. Lakini mkiweka tumbo mbele, bado hii nchi yetu itazidi kudidimia na itazidi kuchimbuka. Kwa wanasiasa, muache maneno ya kutumia kanisa ya kwamba kanisa ndiye mahali mnapata sasa watu ambaye wamekaa hawana maneno ya kusema, hawana maneno ya matusi, hawana maneno ya kuwakataza sababu wanamcha Mungu. No, hao watu ni wale wale ambaye mnapata wapi? Kwa street. Ni venye tu wanaheshimu hiyo nyumba iko hapo, wakiwa hapo ndani wanaheshimu hiyo nyumba.
Naam.
So pia nyinyi venye mnaheshimiwa ndani ya kanisa, muheshimu wananchi ambaye ni wafuasi wa hizo makanisa, na Mungu ataelekeza hii nchi yetu mahali pazuri. Na nyinyi wananchi pia, sisi kama wananchi inafaa tujue ni nini ambayo tunahitaji katika hii maisha na ni nini ambayo tunahitaji katika hii nchi yetu.
Naam.
Tusipoangalia kitu ambayo tunataka kwa nchi, then hao wanasiasa watazidi kununua tu manyumba huko Dubai na pesa zetu, na wazidi kutuumiza vile wanazidi kutuumiza.
Naam.
So ni sisi tujichanuke, tuchanuke na tuache kufuata hao wanasiasa vile wanahitaji. Inafaa hao ndio watu watufuate.
Watufuate.
Na makanisa, tafadhali, mkitaka turudi kwa kanisa na tuache uongo. Nyinyi makasisi manini manini, nendeni mkatubu kwanza, na mkishatubu mrudi kwetu mtuombe msamaha, ndio nchi itakuwa mahali pazuri. Yeah, hiyo tu.
Asante sana Isaac kwa kuzidi kuzungumza na sisi. Na mpenzi mtazamaji, nitazidi kukuletea mengi zaidi katika siasa za hapa nchini Kenya. Mimi ni Masi na hii ni Daily News. Tuonane wakati mwingine.